Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa qala habibuna Murtadha sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wa sadaqa ar-rasul al-habibi an-nabiy al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tukiendelea katika darasati zetu, vile vile tutagusia mada ingine tofauti, mada inayokuja kwa jina tabia anazofaa kuwa nazo Muislamu. Kiuchache tutaenda mbio mbio kwa kuchunga wakati. Muislamu hafai kuwa na tabia mbovu mbovu. Tabia ambazo kwamba anafaa kuwa nazo Muislamu wa kisawasawa ni tabia ambazo kwamba Bwana Mtume amezifundisha, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anatuambia ametumilizwa kuja kukamilisha adabu njema, ametumilizwa kuja kufundisha adabu mzuri. Na pia akaja akazungumza akasema, wengi au mambo mengi ambayo kwamba yatawaingiza watu peponi ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu na kuwa na tabia njema. Sasa Muislamu utakwenda kutatiza ikiwa wewe unajigamba kwamba ni Muislamu alafu unakuwa na tabia mbaya. Muislamu hafai kumsengenya Muislamu mwingine. Muislamu hafai kuwa na chuki na Muislamu mwingine. Muislamu hafai kumwangalia biainu shazara Muislamu mwingine, eti unamwangalia Muislamu mwenzio na macho ya chuki. Hufai kumdharau na hufai kumfanyia dharau. Kama utapata sifa zote hizi za kujiona wewe ni bora. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yule ambaye kwamba atajipatia utukufu, yule ambaye kwamba atajifanya yeye ni bora na alafu akawadharau walioko pambizoni mwake, akawaona wao si kitu, yeye ndio kila kitu, Mwenyezi Mungu atampokea mtu huyu siku ya Kiyama akiwa ana hasira naye. So yote haya tumefundishwa ni tabia ambazo kwamba Waislamu hawafai kutendeana wenyewe kwa wenyewe, bali hata kumtendea sokuwa Muislamu pia hafai kumtendea hivyo, mradi awe ni mwanadamu. Uislamu umeenda kuchambua kila kitu na Bwana Mtume akafundisha kila kitu, mpaka akafundisha namna gani sisi Waislamu tunafaa kuhamiliana na wanyama, namna gani sisi Waislamu tunafaa kuwachukulia wanyama kutokamana na unyama wao walionao. Huruma gani imefundishwa kupitia mahayawani. Sasa Waislamu tabia zao zinakuwa ni tofauti. Usimpate Muislamu kama yeye ana tabia mbovu ukauhukumu kwamba huo ni Uislamu. Hapana. Muislamu tushaambiana hasengenye Muislamu mwingine wala hamsengenye asokuwa Muislamu. Muislamu hamsimangi yeyote. Muislamu hana chuki na yeyote. Muislamu, yani tabia zote mbovu tumezizungumza kwamba Muislamu hana hizo. Bwana Mtume kwa kutengezea haya anasema almuslim, Muislamu wa kisawasawa. Muislamu yule Muislamu ambaye tukimwangalia sisi wengine tumjue kwamba huyu ni Muislamu wa kisawasawa. Hadithi hii an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala, ni hadithi iliyotoka kwa Abdullah kijana wa Umar radhi ya Allah imwendee, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zifikie amesema, almuslim, muislamu wa kisawasawa, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie. Ni muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzie wanapata amani kutoka kwake, min lisanihi, kupitia ulimi wake, bimaana hawasengenyi wala hawatukani. Muislamu hafai kumsengenya Muislamu mwingine wala hafai kumtukana Muislamu mwingine. Almuslim, Muislamu, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Hawateteshwi kupitia ulimi wake, hawatukanwi kupitia ulimi wake, hawasengenywi kupitia ulimi wake, wala hawaonyeshwi atadharau kupitia nyuso zake.
Vile vile wanapata amani kutokamana na mkono wake, hawanyang'anywi, hawaibiwi wala hawapigwi. Huyu ni Muislamu wa kisawasawa. Ukija ukimpata Muislamu anazo sifa kama hizi, basi jua huyo ni Muislamu wa kisawasawa, ndugu zangu katika imani. Na ukija ukimpata atakuwa ana sifa tofauti na hizi anazifanya pembeni, basi usiuhukumu kwamba huo ni Uislamu. Kama yuko tofauti Muislamu, yeye ni Muislamu lakini kalewa, yeye Muislamu lakini ukampate mahala analewa, alafu wewe uhukumu kwamba huu ndio Uislamu. Hapana, sifa kama hizo Muislamu hawe nazo. Waislamu tumefundishwa la tabaghadhu, tusibughudhiane wala tusihusudiane wala tusisimangane wala wasichukue bei hawa kuchukua bei ya wenzi wao, wala yani tusifarakane. Hizi ni tabia ambazo kwamba Waislamu wanafaa wawe nazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika Quran ndani ya surati Sajid aya ya 15, Allah anasema innama mu'min, hakika ya yule aliyeamini, hakika ya wale walioamini biayatina, kutokamana na dalili za uwepo wetu, wale walioamini kwamba Mungu yupo, wale walioamini kwamba Muhammad kaletwa ni mtume wao, na mafunzo aliyoyazungumza, aliyozungumzia kuwaelekeza ubinadamu wao na kuwaelekeza imani yao na kuwaelekeza namna wanavyotakikana waishi katika huu mgongo wa ardhi. Wale ambao kwamba wameamini tangia Adamu mpaka ikafika kwa Muhammad, wote hiyo silsila mzima ni mitume wa Allah. Hakika ya wale walioamini kutokamana na uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina ni wale ambao kwamba idha dhukiru biha, muda anapotajwa Mwenyezi Mungu mbele yao, muda wanapokumbushwa kwamba wao wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo wanavyovifanya, kharu sujada, huwa wanyonge, alafu nao hupomoka. Ukijipata wewe unakuwa mnyonge, alafu unarudi kwa Allah, unalia, unasujudu, unapomoka, unamlilia Allah. Wasabbahu bihamdi, alafu na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa. Wale walioamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale walioamini kuamini dalili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya zake Mwenyezi Mungu. Ladhina ni wale ambao kwamba si kila mtu ameamini, ila walioamini ni wale ambao kwamba idha dhukiru biha kharru sujadan, wanapotajiwa dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa wanyonge, upomoka na kusujudu. Wasabahu bihamdi, alafu wakasabihi na kumtakasa, bihamdi rabbihim, kumtakasa Mola wao. Wa hum la yastakbiruna, na wao huwa hawana viburi, hawapingani na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawapingani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Quran, anasema la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakuna khairun minkum, wasidharau watu kuwadharau wengine, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau wenzi wao. Wala nisau min nisai, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, asa an yakuna khairan minkunna, huenda ikawa wale wanaodharau wakawa ndio bora kuliko wale wanawake wanaodharau wenzi wao. Sasa umemwona Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotufundisha. Allah anataka sote tuwe katika mwelekeo wa kisawasawa. Haya yote tunapelekwa mimi na wewe ili tusidharauliane. Allah anayafundisha haya yote ili mimi na wewe tuwe katika njia inayoelekea kule kwake, ili tukaweze kuambulia palipopema. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia ndani ya Qur'ani akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna khalaqnakum min dhakar wa untha, hakika sisi tumewaumbeni wanaume na wanawake, waja'alna shu'uban wa qabaila, baadaye tukawajalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mjuane tu kwamba huyu akikaa jua huyu mkabila fulani, yule ametoka mahala fulani, wao wanaongea kitu fulani, wale ni kina fulani, ili mpate kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika wale watu waliokuwa bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. So tabia ya Muislamu kitambo iende kuwa bora mpaka Allah iridhie ni kwamba sisi tuwe na ubora, na ubora wenyewe ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ndani ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume amelizungumza akasema, hata yule ambaye kwamba ni bora kwa mkewe, ni bora kwa jamaa zake, huyu mtu pia ni miongoni mwa wale wacha Mungu. Hapa tunazizungumza tabia, tabia, tabia. Bwana Mtume alituonyesha ubora, so na sisi tuelekee na tabia ya ubora, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi, ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyezungumza na uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.